Hongera sana kwa ushindi wa leo.
Okay, thank you. Nashukuru sana, asanteni sana pia waandishi kwa kujitokeza kuja kusupport. Okay, niseme ushindi huu ni siri ya mshikamano. Sisi ni kamati ya muda ambayo imeteuliwa kwa ajili ya kuiongoza hii timu. Toka tumeteuliwa leo tuna siku 10, lakini niseme actually tumejipanga vizuri, tumeshikamana, ni watu ambao tunaelewana. Target yetu sisi ni kuhakikisha timu inashiriki mashindano kwa kupata ushindi na kuweza kuqualify kutoka ligi daraja la kwanza kwenda ligi kuu. Kwa mkakati wetu kwanza kuhakikisha timu inapanda, na kama itashindikana kupanda kwa bahati mbaya, basi isiteremke daraja, ibaki ligi daraja la kwanza. Mshikamano uliopo kwanza ni ushirikishaji. Tumekuwa na kamati mbalimbali tumeunda. Tuna kamati ya utendaji ambayo ipo kwa mujibu wa katiba, imeteuliwa na wanachama, lakini tulikwenda mbali zaidi tukaunda kamati ndogo ndogo kwa minajili ya kutafuta mshikamano wa pamoja. Tumekuwa tunaitana kwa ajili ya kushare changamoto, namna ya kushare ideas kwa maana ya kutatua changamoto zilizopo, na tumekuwa tunajaribu kila kamati tunaiunda tunafanya forum kuhakikisha kwamba wanajipanga au wanawajibika katika majukumu waliopewa. Sasa kutokana na hili nafikiri imekuwa ndio tija na mafanikio, na tunaamini kwamba tutafanya vizuri zaidi ya hapa tulipo. Tunaomba sapota kwa wanajombe, washikamane, hii ni timu yao, wawe pamoja na sisi. Waandishi, muendelee kutuunga mkono, muendelee kuitangaza hii timu. Ni timu ya Njombe. Hatuna timu ligi daraja ya kwanza zaidi ya timu ya Njombe ambayo ni jina maarufu ni Njombe Football Club. Tunaomba wa support timu yao, ni nzuri, kocha ni mzuri, na tunaomba mashabiki na wanachama waisupport timu yao.
Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa waamuzi. Matokeo ya mchezo ni matokeo sawa, tumejiandaa, tulijiandaa na mechi hii, manake ni maandalizi ya mechi nyingine inayofuata. Mimi nasema ya kuwa muunganiko wetu tuliokuwa nao wana Njombe wote kwa kuisapoti timu yao pamoja na viongozi wapya, hamasa tuliokuwa nayo kwa mkuu wa mkoa, tusimwangushe, tunafanya kwa malengo ili Njombe tulishe timu ligi kuu.
Ni siri ya mafanikio yenu siku ya leo?
Ni kumsikiza tu mwalimu na kufuata maelekezo ya mwalimu kadri anavyotuambia mazoezini, ndio tunafanyia kazi, ndio maana tumeweza kupata matokeo.
Na tumeona goli zote mbili zimetoka kwako.
Najisikia furaha sana manake goli haliwezi likaja kwangu peke yangu, lazima mpira umepitia kwa wachezaji wenzangu tulivyo train mazoezini, ndio maana yamepatikana magoli.
Na nini matarajio yenu sasa katika mechi zijazo?
Matarajio yetu si mechi zijazo tunataka tushinde karibu mechi zote, maana mwalimu kila tunavyozidi kukosea anazidi kutuelekeza. Mwisho wa siku kama saa hizi tumeweza kupata matokeo, tunasubiri, tumeshasahau yote haya, tunasubiri mchezo ujao tuweze kupata tena point 3 tuzidi kusonga mbele.
Tumepoteza makosa ambayo yalifanyika kwenye mchezo huu, tutaenda kuyarekebisha ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo unaokuja.
Na unafikiri labda makosa zaidi yalikuwa katika sehemu gani ya mchezo?
Mimi nafikiri tu game imekataa, lakini sisi tulikuwa bora zaidi kwenye pitch, lakini bahati mbaya tu imetokea tupoteza nafasi, tumeshindwa kuzitumia. Wenzetu wametumia makosa ambayo tumeyafanyia sisi, wameyatumia, wamepata bao mbili. Bad luck, that is the football.